إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tusaidie na kumwomba tusamehe na kumwomba tuongoe na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wake, ni mtume wake, ni mja wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafuata mwenendo wake na akatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kwanza kuwa na takwa. Nimezitaja aya tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akizisoma katika khutba zake za Ijumaa, kama si zote basi ni nyingi, aya ambazo zote zinasisitiza umuhimu wa kuwa na takwa, aya ambazo tulisema, tunasema, tunaendelea kusisitiza kusema na kunasihi kwamba kila mmoja wetu anatakiwa zihifadhi, azijue na azifahamu, vile vile asifanyie kazi. Tafsiri moja katika hiyo inasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini, enyi mlioamini, mlioamini kwamba kujitahidi kufanya mambo ya kheri na kujitahidi kufanya kujiepusha mambo shari, taqullaha haqqa tuqati, mwogopeni Allah ipasavyo. Nini maana kumwogopa Allah ipasavyo? An taf'ala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fima nahaka fi dhahiri wal batin. Ni mtu kujitahidi kwa uwezo wake wote kuyafanya yale ambayo Allah amemwamrisha na kujitahidi kwa uwezo wake wote kujiepusha na yale ambayo amemkataza kwa siri na kwa dhahiri. Anapokuwa mbele za watu anakuwa mtu mzuri, anaongea vitu vizuri, lakini anapokuwa peke yake na mamake hamtolei ujeuri, mfano hampandishi sauti, na anajua kuzungumza na watoto wake na mke wake na mambo mengi ajiepusha ya shari. Anapokuwa peke yake halewi wala hazini wala wala wala, ni kwa siri na kwa dhahiri. Ikiwa mtu atajitahidi kwa hayo akafanya mema na yale yaliyoamrishwa na akajitahidi kujiepusha na yale yaliyokatazwa katika hali zote mbili hizi, basi Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio anaelezea kwamba ni takwa iliyokuwa sahihi. Taqwa haqqa tuqati, ni kumcha Mungu uliko sahihi. Upande wa pili wa aya unasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, Msife isipokuwa mnakufa hali ya kuwa ni Waislamu. Kana kwamba ukizama katika hali hii au katika aya hii kwamba mtu anachagua namna anavyokufa, kwamba msife isipokuwa hali ya kuwa ni Waislamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia yule yoyote ambaye atamcha Allah, atakuwa na takwa ipasavyo, atajitahidi kuyafanya mema yote na kujitahidi kujiepusha na maasi kwa njia zote zile, akajitahidi, basi hatokufa isipokuwa atakufa hali ya Muislam, kwa sababu Allahu adilun wala yadhlim ahad. Allah ni mwadilifu na sio mwenye kumdhulumu yeyote. Anasema kuna wama ana bidhallami lilabidi, na mimi si mwenye kuwadhulumu waja wangu. Hii ni mukaddima au introduction au tangulizi wa khutba ya leo. Khutba ya leo ni katika mambo manne ambayo ni muhimu sana mtu kuyafahamu, ambayo Imam Ali bin Hussein bin Ali radhiyallahu anhu, mtukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatuelezea. La kwanza kabisa anasema inna Allaha akhfa ridahu fi ta'atihi fala tastaghfiranna min ta'atihi shay'an farubbama wafaqa ta'atihi fi ridahu. Anasema Allah ameficha kuridhika kwake katika kumtii. Usije ukadharau chochote katika mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine lile ambalo unalokifanya kumtii Allah aliridhie, yani katika amalu salih, katika vitendo vilivyokuwa bora, usije ukadharau chochote. Chochote unaweza kuzifanya basi kifanye. Hujui kitu gani ambalo Allah atakukubalia. Je, amekukubalia kwenye sala zako za jamaa, au amekubali katika sala za sunna, au amekubali katika funga zako, au katika funga zako za sunna, au katika kumsaidia mtu, au katika kuzungumza na mtu vizuri, au kumtembelea mgonjwa. Hujui kitu gani ambacho Allah atakiridhia kwako ili kuwe ni sababu cha kuepusha wewe na moto. Na katika hadithi sahihi ambayo imo katika kitabu cha Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitiza kusema fala tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhi taliq. Mtume anatahadharisha sana, anasema usije ukadharau, fala tahqiranna min alma'rufi shay'an, jambo lote jema lile ukaja kulidharau. Unaweza kwenda kumsalia maiti, unakaa wakati kumsalia maiti, thawabu zake ni sasa na jabali kubwa kabisa, au katika haura nyingine ni sasa na jabali Uhud, thawabu zake kubwa sana. Mtu ana shida japo 1000 ukadharau kumpa, au chochote chochote kile ambacho unaweza kukifanya basi usikiache. Una nafasi, una muda, unaweza kukifanya, usidharau ukawa unashughulikia mambo mengine. Muhimu muhimu sana sana. Na katika riwaya nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tabassumuka au tabassumaka fi wajhi aqiqa sadaq, kule ile kutabasamu kwa kwenye uso wa ndugu yako Muislamu au mtu yote yule, basi ni sadaka, kwa maana thawabu zake kana kwamba umetoa sadaka. Naam, unaweza kuona stress, unaweza kuona matatizo yako, unaweza kuona tafrani zako, jitahidi angalau kutabasamu. Lakini natahadharisha hapa, mwanamme kwa mwanamme, mwanamke kwa mwanamke. Mwanamke ambaye unataka kutabasamu kwake unamjua, mama yako, dada yako, mke wako, ndugu katika jamaa zako, mwanafunzi wako, mwalimu wako, umekuwa, lakini sio kila mwanamume, kwa sababu inaweza kuleta fitna. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika zina hajasema la taznu, kaza la taqrabu zina, msikurubie zina. Na inaanza kwa stage, kwanza tabassum, thumma kalam, thumma alfaragh, thumma dukhul.
Kwanza anza kuchekeana, halafu sasa mnaanza kuongea, halafu natafuta faragha alkhalwa, halafu tena ndo kuingiliana. Kwa hiyo si uzuri, inaweza kumpa mtu mwanamke ukamfanyia ukampa green light wanasema, na yeye akupa green light, si nzuri kabisa. Lakini mwanamume kwa mwanamke, mwanamke kwa mwanamke yoyote, no problem, hata sio Muislamu. Pengine kumchangamkia kwako kumfanyia vutike na Uislamu. Na vile vile unapokaa ukatabasam, basi wana saikolojia wanasema kuna hormones fulani zinaitwa endorphins, happy hormones, hormones za kuleta furaha unazitoa katika brain yako, unapata kurelax. Sio kila mara unakunja kunja uso, kila mara kila unamkuta wewe basi wewe umekandita tu teke huko, na thawabu zake ni kubwa sana. Kwa hiyo narejea maneno ya Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema usije ukadharau chochote katika faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote ambaye atakuja akafanya lolote jambo dogo sana kama atom ambayo huioni isipokuwa microscope, basi utakuja kuiona thawabu yake yaumul qiyama. La pili, anaendelea kusema inna Allaha akhfa sukhtahu fi ma'siyatihi fala tastasghiranna fi ma'siyatihi shay'an farubbama wafaqa sukhtahu fi ma'siyatik. Anasema Allah ameficha hasira zake katika maasi mtu anayofanya. Usije ukadharau asi lolote lile, pengine asi lile unalolifanya liende sambamba na hasira zake, na Allah akikukasirikia, Allah akikukasirikia hapana mtu kukuokoa. Once Allah akikukasirikia ni balaa kubwa, ni moto na jahannam kama hujawahi kutubia. Kwa hiyo akasema ile asi dogo tu. Katika hadithi nyingine ya Abu Huraira ya ambayo imo katika Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda la yatakallamu bil kalima la yulqi laha bal. Ikiwa mtu hakija mja anaweza kuzungumza neno akaliona jepesi tu, neno lolote, pengine amtukane mtu, pengine amdharau mtu katika maneno yake, pengine amjibu mtu jambo sio la maana, yeye anaropokwa tu, pengine katika maasia, pengine kumsema mtu, pengine neno lile lilete balaa, analewa neno kawaida tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda la yatakallam bil kalimati la yulqi laha bala fayulqi biha fi jahannam. Neno lile alolisema basi ikawa ndo sababu ya kutiwa ndani ya jahannam. Anazungumza tu yeye, seuze wale watu ambao kazi yao kila siku kutukana, ima katika mabarazani au watakaa katika masimu au watakaa wanatukana watoto wao au wazee wao. Wao hawapiti siku moja siku mbili bila kutukana au bila kuzungumza maneno sokuwa na maana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ambayo imo katika Abu Bukhari vile vile, hadithi ambayo au maneno ambayo Abu Huraira kamsikia Mtume asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Anasema mtu yote ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho kwamba atahesabiwa na kila alichosema na kila alichokifanya atahesabiwa, basi aogopi. Falyaqul khairan au liyasmut, aseme maneno ya maana au bora nyamaze. Sema neno la maana ambalo litamfaa mwenzako duniani au akhira au yote. Huna nyamaza, astaghfiru, fanya tasbih, lakini usikae ukazungumza ovyo. Katika Surah An-Nur aya 15 anasema watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Haya maneno mkaa mkiyazungumza na kusingizia watu, mnafikiria ni mepesi, kwa Allah ni makubwa sana, kwa madhambi zake kubwa sana. Asikae mtu akatadharau kabisa kabisa katika maneno. Katika hadithi nyingine Sahih Tirmidhi, ambaye Abu Hurairah vile katika Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema aktharu ma yudkhilu an-nasu an-nara al-ajwafani al-fam wal-farj, mambo mengi ambayo yatawatia watu motoni Ni mambo mawili, watu ambao watashindwa kukontroli midomo yao na tupu zao. Mtu anazungumza ovyo hata kama alikuwa anasali, hata kama alikuwa anafunga, hata kama alikuwa. Na ndio maana katika funga ilikubaliwe katika hadithi ya Abu Hurairah vile katika Bukhari anasema, man lam yada qawla zur wa amala bi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Hasoweza kucontrol na kuacha maneno machafu na vichafu, Allah hana haja kuacha chakula chako na kinywaji chako, hana haja. Rubba saimi la yajidu min siyamihi illa al-atash wajuu. Pengine mtu afunge katika sisi hapa hapati chochote, hamna chokipata isipokuwa na njaa na kukaa na kiu, kwa sababu anashindwa kujikontroli mdomo wake. Hatari sana sana sana, na vitendo vichafu vyovyote vile. Funga sio labda uwe kuja hapa umekana njaa, la, nini unachokifanya tokea asubuhi katika mambo ya khairi, katika maneno ya khairi. Kwa hiyo mtu atahadhar sana katika maasi anayofanya, asije kwa maasi yake akawa ni sababu ya kumpeleka katika jahannam. La tatu anasema inna Allaha akhfa ijabatahu fi duaihi fala tastasghiranna min duaihi shay'an rubbama wafaqa duahu fi ijabatihi. Allah ameficha, hamna mtu anajua kukubali kwake dua katika mnayoomba. Usije ukadharau kuomba dua aina yoyote wakati wowote. Na katika hadithi vile vingine ya Nu'man bin Bashir, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndio ibada. Halafu akasoma aya akasema innal ladhina yastakbirun, akasema ad'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, niombeni nitakupeni. Wale ambao wanafanya kiburi, hawana muda wakuniomba, wakisali hao mbio wametoka. Ana muda kusali sunna, akishakufunga mbio hana habari yeye kuomba dua kabla katika saumu, wakati saim, dua hao makbul. Mtu mwenye kufunga kisawasawa, basi dua yake inakubaliwa, hana muda, ikakana njaa tu. Allah anasema wale wanaopa kiburi hawakai wakaniomba, basi wataingia katika jahannam ad-dakhirin, haitakuwa ni madhalili kabisa. Imekuja hadithi nyingine dua mukhu al-ibada, dua ruhu al-ibada, dhaif, lakini hii kwa dua ni ubongo wa ibada au roho ya ibada, ina maana, lakini isnadi yake iko sawa, lakini dua yenyewe ni ibada, sala yenyewe ni ibada, ni dua. Na dua muhimu mambo mawili, uko serious unaomba dua, akili yako iko pale, sio uko pale unaomba dua ufikiria biashara zako au kazi zako au mke wako au watoto wako, akili yako iko pale, una khushu na unajua unachokiomba. Endapo imesoma dua hujui maana yake, utapata thawabu za dua, utapengine utaepushwa na balaa, na vile vile upewe unachokitaka. Lakini ili upewe unachokitaka ujue nini unachokiomba. Umekosa, Allah anaweza kukuepusha na balaa. Umekosa, Allah atakukia thawabu za kuomba dua. Lakini muhimu sana sana wenye haja zako, ukiomba dua ujue, unajua Kiarabu, omba kwa Kiarabu, kwa Kiingereza Kiingereza, Kiswahili Kiswahili, unajua na khushu ndani yake. Muhimu sana katika masala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير أنبياء والمرسلين وبعد. Imam Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anaendelea kusema, anasema katika jambo la nne, inna Allaha akhfa waliyahu min ibadihi fala tahqiranna ahadan min ibadihi. Allah anasema hakika Allah amemficha walii wake, yani kipenzi chake katika wanaomwabudu. Usije ukamdharau mtu katika wanaomwabudu. Ukamwona mtu anakuja hapa labda hayuko smart, hayuko hivi, dhalili, hana cheo, hana pesa, hana elimu kubwa, ukaanza kumdharau. Usije ukamdharau mtu yoyote katika wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine sahih ambayo imo katika Sahih Muslim anasema rubba ash'af aghbar madfu'u bil abwab law aqsama ala Allahi la abarra. Anasema pengine umuome mtu ash'ath aghbar, nguo zake zimechanika chanika, amejaa mavumbi mchafu mchafu hivi, madfuu bil abwab, kama atakwenda kugonga nyumba ya mtu tajiri ya mtu yote atafukuza, ambaye ondoka ondoka hapa, hana thamani. Maana Mtume anasema lau aqsama ala Allahi la abarrahu, lakini akimwapiza mtu kiapizo chake kinakubaliwa. Na ndio maana baadhi ya watu wanakuja kudhurika, hawajui wamedhurika na nini, kumbe kuwafanyia dharau, kejeli, dhulma baadhi ya vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano iko mingi sana katika surati Al-Kahf, ili katika aya wadhrib lahu mathala rajulaini ja'alna ahadihima yani jannataini, watufulie mfano watu wawili ambao mmoja alikuwa tajiri na mmoja akawa maskini, akawa anamfanyia kiburi na kutakabbar, akaja kumwapiza akamwambia fa'asa rabbi an yu'tiyani khayra min jannatik wa yursila alayya husbana min as-samai fatusbiha sa'idan zalaqa wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik rabbi ahada. Amefanya kiburi, akamwambia mimi nina mali kuliko wewe, mimi nina pesa kuliko wewe, na watoto kuliko wewe. Akaambia wewe ulikuwa uingie katika shamba lako na mali zako na watu wako, mshukuru Allah, useme masha Allah la quwwata illa billah. Hapana nguvu isipokuwa Allah. Wewe bado hujafanya kiburi. Akaja akamwapiza, akasema fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, asa Allah anipe bora kuliko hayo mashamba yako na mali zako ulikuwa nazo. Fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik wa yursila 'alayha husbanan min as-samai fatusbiha sa'idan zalaqa, halafu ateremshe adhabu kutoka mbinguni iteketeze kila kitu, iwe ardhi haina kitu. Wa uhita bithamarihi, ikafekwa mashamba yake yote na mali zake zote zikapotea. Hatari, hatari sana ya kufanya kiburi kwa waja wa Allah. Madhali Muislamu halewi dhahiri yake, hadhulumu dhahiri yake, hazini dhahiri yake, anafanya usije ukamdharau, na bado mwambie kuombe dua. Hujui na nani itakubaliwa, hujui nani. Fala tuzakku anfusakum, msije mkazisifu nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah anamjua zaidi nani mcha Mungu. Hamna mtu anajua, Allah ndiye anajua. Kwa hiyo mambo manne haya tuondoke nayo hapa, kwamba la kwanza tusidharau chochote katika mema, tusidharau. La pili tusidharau chochote katika maasi. Hujui asilile pengine ndio liko adhabu yako, ikiwa la vitendo, ikiwa la maneno. La tatu usidharau kuomba dua. Jitahidi uwezo wako wote kuomba dua, kwa sababu usije kaingia katika adhabu ya Allah kwa kutokuomba dua. Na la nne, usidharau mtu yoyote yule Muislamu, hata awe chini kiasi gani, bali bora muombe dua. La mwisho kabisa namalizia katika kosa ambalo linafanyika katika Ramadhani hii, baadhi ya watu wengi, na ni muhimu sana kuzinduana katika hadithi ya Sunan Abi Daud. Ubay bin Umama anasema man qama ma'a al-imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layl, mwenye kusali, inakusudiwa hapa sali tarawih, ma'a al-imam, pamoja na imam, yani kasali jamaa, hatta yansarifa, mpaka kamaliza pamoja na witri, kutiba lahu qiyamul layl, anaandikiwa kwamba kana kwamba amesali usiku mzima. Usiku mzima alikuwa anasali. Baadhi ya kosa tu walifanya kwa sababu wameshazoea kuamka usiku au kabla alfajiri, wanaamua kutoka wakasalia nyumbani. Hili ni kosa, kwa sababu unakosa thawabu za usiku mzima kwa sababu ushazoea. Naam, ushazoea sawa, maliza na imam, Ukiamka usiku ukitaka utasali raka mbili, hutaki utakushamaliza qiyamul layl, kisimamo cha usiku shamalizika kwa wewe. Utaamka utasoma dua, utafanya adhkar au utasoma Qur'an, si lazima tena kusali. Ukitaka usali, kwa sababu Aisha katika Sahih Bulughul Maram anasema Mtume alisali raka 11 alafu akaamka akasali raka mbili, haina neno. Lakini bora umalize na imam. Ushasimama juzu nzima, unatokea nini? Naam, iko hadithi inasema ij'alu akhir salatikum alwitra, jalieni sala mwisho ni witri. Naam, lakini mustahab ni bora, lakini kwa hapa bora ni kusali pamoja na imam witri mpaka ukamaliza. Hii ni bora zaidi, usije ukabadilisha. La pili, nasikia imesikia hadithi katika maredio, katika mihadhara, katika sehemu mbalimbali kwamba kumi la mwanzo sijui la rahma, la pili la maghfira, la mwisho itqu minan nar, la kuachwa huru na moto. Hii hadithi imekuja katika njia 17, zote munkar, zote dhaifu. Ramadhani yote ni rahma yote, tokea mwanzo mpaka mwisho. Wa rahmatuhu, Allah anasema wa rahmatuhu wasi'at kulla shay'in, rahma zake zimetawanyika, zimeenea katika kila kitu, katika kila siku, katika kila wakati. Sio kumi la mwanzo. Leo tuko Ramadhani ya 12 kwa wengine, wengine 11, sio tatizo. Lakini nasema rahma zimeondoka, kwamba rahma ina maana nyingi, kwamba Allah atakurehemu na matatizo yako ya duniani, ya watoto, ya wake, ya ume, ya mali, ya shida za kazi. Na kwa muhimu atakurehemu kuingia peponi kupisha na moto siku yote ile. Kwa ushahidi. Ya pili, kwamba kumi la pili si maghfira, sio sawa. Ramadhani yote katika hadithi sahih ambayo amesahihisha Imamu na Muhammad Nasiruddin Albani anasema raghima anfa rajuli adraka Ramadan thumma salakh wa lam yughfar lahu, amepata hasara mtu sana ikiwa ataidiriki Ramadhani mpaka ikamaliza hajasamehewa dhambi zake. Yani tokea mwanzo wa Ramadhani mpaka unamalizika, na sio kumi la pili. Siku yote umekosea, umefanya maasi yoyote, umefanya kosa lolote. Mtume anasema kullukum khata'una wa khairu khata'ina tawwabun, nyote nyote makosa, lakini bora kufanya makosa ni wenye kutubia. Tubia haraka haraka haraka, tubia haraka ili isitoke Ramadhani hujasamehewa. Umekosea, rudi haraka, usijiachie. Shetani amekuchezea, umesema neno ovyo, kitu ovyo, usimwachie mpaka akakukanyaga ikawe kwenye maasi tu. Rudi haraka, muombe Allah maghfira ili upate maghfira. Huu ni mwezi ambao Allah kuna watu wanasamehe dhambi zao zote. Asije akatoka mtu hapa hajasamehewa dhambi zake. Na suala la kuepushwa na moto ni suala la kwa Ramadhani nzima vile vile, na sio kumi la mwisho, kama Mtume sallam anavyosema katika hadithi sahih ambayo katika Tirmidhi na amesahihisha Muhammad Nasiruddin Albani, hadithi ambayo Abu Hurairah amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla, kuna Allah watu wanaepusha na moto kila usiku. Inategemea kajitahidi vipi mtu tokea alipoamka alfajiri, kafunga vipi, kafanya maghfira vipi, kasoma Qur'an kiasi gani, ubora wake wa ibada zake zote, pamoja na funga yake iko vipi, na toba kaifanya vipi. Allah kuna watu wanaandikia hawa, basi watuingia tena peponi. Kwamba Allah tujalie katika hao. Isitoshe katika hadithi ya Jabir na Abi Umama ipo katika Sahih Muslim, anasema walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika inda kulli fitrin wa fi kulli layla. Anasema wakati mtu pale anapofutara anatia maji kinywa cha mwanzo, tendi ya mwanzo pale, kuna watu Allah anaandikia hawa khalas, sitowatia tena motoni. Utaqa'u minan nar, wanachua huru na moto, kwamba anaepusha na moto. Na ndio maana kabla ya kufutari uwe na muda wa kukaa msikitini na wanawake kwenye misala yao kumwomba Allah awajalie katika wanaoepushwa na moto. Time zile dua sail mustajab, dua ya mwenye kufunga inakubaliwa. Na time zile ndio kuna Allah, kuna watu wanakia umombe Allah, Allah nijalie katika wenye kuwasamehe dhambi zako zote, nijalie katika wenye kuwarahimu, nijalie Sasa hivi niwe katika wamo ambao unaepusha na moto, nijalie na mie. Usichoke kuomba dua. Kwa hiyo haya mambo matatu muhimu sana haya katika kuyashughulikia, kumwomba rahma, kuomba maghfira Ramadhani yote, Allah kusame usije ukatoka kwenye Ramadhani hujasamehewa dhambi, na kumwomba Allah sana sana akuepushe wewe na moto, na baba yako na mama yako na ndugu zako na wake zako na watu wako. Sana sana uwe na muda muhimu sana kabla ya kufutari, na sio kukaa nje mtu akatia story. Sio time kabisa kabisa ya kukaa mtu story akatia story. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا من أتقائك من النار. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى كلها أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار، أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، وأزواجنا وأولادنا وبناتنا وذرياتنا وكل مسلم. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى كلها أن تغفر لنا قبل الخروج رمضان. اللهم اغفر لنا قبل الخروج رمضان. اللهم تقبل توبتنا وتقبل دعاءنا ولا تدخلنا في النار. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي اليمن وفي السودان وفي سوريا وفي كشمير وفي كل مكان. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم أطعم جاعيهم واسق عاطشهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم واختم بالباقيات الصالحات أعمالهم. اللهم دمر اليهود والكفار وأعداء الإسلام تدميرا. اللهم حرر مسجد الأقصى من اليهود. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيفعلون. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيفعلون، ويفعلون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون. اللهم اجعلنا من المخلصين. اللهم اجعلنا من المخلصين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واعف مبتلانا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر وأعظم وعز وجل. وقوموا لصلاتكم.